Alikiba baada ya kutangaza kwamba atatoa tamko rasmi siku ya tarehe 8 mwezi wa 11, tamko ambalo ameliita TamkoLaAlikiba, ameweza kuweka post nyingine siku ya leo kuelezea ama kusisitiza kuhusiana na tamko lake. Kwanza, kama ulipitwa na story ya tamko, story hii ipo hapa, lakini tunaweza tukakukumbusha kidogo kile ambacho alikizungumza wakati anatangaza tamko lake, au sio?
Habari Tanzania, naitwa Alikiba. Siku ya tarehe 8 mwezi wa 11 nitatoa tamko langu rasmi. Nawaomba waandishi wa habari tukutane Ramada Enco Posta saa 12 jioni.
Well, sasa hilo ndo ambalo aliliongea Alikiba, tumeweka kwenye story iliyopita. Kama ilikupita basi at least umeweza kuelewa nini ambacho tulikuwa tunakimaanisha. Ni tamko ambalo atalitoa siku ya tarehe 8 mwezi wa 11 mbele ya vyombo vya habari. Sasa leo ameweka post nyingine ambapo kwanza ameweka picha yake alafu akaandika tu, je, wewe ni fan namba 1 wa Alikiba? Basi nina kadi mbili za mwaliko kwa fans wangu wawili katika tamko rasmi na after party. Ili kuzipata niambie nina miaka mingapi katika game ya muziki. Wimbo wangu wa kwanza ni upi nilioingiza sauti na kwa nini unaupenda sana muziki wangu? Hashtag #BloodFan, hashtag Alikiba Unforgettable, hashtag King Kiba. Sasa baada ya kuweka post hii, naweza kusema kumekuwa kuna maswali mengi na mashabiki wengi wamepatwa na hofu. Yawezekana tamko hili rasmi la Alikiba linaenda kuwaathiri mashabiki, kwa maana ya kwamba akatangaza tu kuacha muziki, kwa sababu ukiangalia kwa alichokiandika kwa mfano hizi hashtag zake anasema kwamba Alikiba Unforgettable, kwa maana ya kwamba asiyesahaulika, unaelewa eh? Alafu hapa anauliza na miaka mingapi kwenye muziki. Unaweza kuona kwamba ni posti ambayo imeendelea kutengeneza hofu nyingine kwa mashabiki, na nilikuwa napita kwenye comments, asilimia kubwa ya watu wengi wanamsihi Alikiba, tafadhali tamko lako lisije likawa linahusisha wewe kuacha mziki.
Yani chonde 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 chonde, zungumza vyote, lakini mashabiki hawataki kusikia kwamba kuanzia leo naona imefika mwisho na nini tandika na nini natundika daruga, umeona, naacha mziki rasmi. Na mimi nitakuwa ni tamko gumu sana kwa mashabiki wa Alikiba kulipokea. Na ni kweli amesema anatoa tiketi mbili kwa mashabiki ambao watapatia ngoma yake ya kwanza ambayo ameingiza sauti ni ipi, lakini pia kama watamwambia ana muda gani katika mziki. Na wengi ndio hivyo wanakuwa na wasiwasi, pengine Alikiba anaweza kutangaza kuacha muziki. Da, itakuwa ni habari kubwa, na naamini kama ikiwa ni kweli hivyo, mashabiki wengi itawauma, kwa sababu bado wanatamani kumsikia Alikiba akiimba zaidi. Na mimi siamini kama atazungumza hivyo, siamini sana, kwa sababu nahisi bado ana muda mwingi wa kuimba na kuwatumikia mashabiki zake. Siamini kama anaweza kutangaza kuacha mziki, na mimi sitaki itokee pia.
Kitu ambacho watu wengi kinawapa maswali mengi ni kwa nini atoe tamko alafu baada ya hapo kuwe kuna after party. Unaelewa? Ndio maana naweza kusema kwamba hofu imekuwa ni kubwa, kwa sababu watu wanaamini pengine baada ya tamko atataka kwenda kupati na mashabiki zake kwa mara ya mwisho, ama kutumbuiza mbele ya mashabiki zake kwa mara ya mwisho na kuaga game ya muziki. Utakumbuka mzee Yusufu alistaafu taarabu, akasema kwamba anaenda kuifanya mambo ya dini zaidi, umeona? Na yes, kina Somali na watu wengine wengi sana, kina QJ ambao waliokoka na vitu vingine kama hivyo. So imekuwa na maswali mengi sana ambayo hayana majibu ya moja kwa moja, na watu kwa kiasi kikubwa wamepita kwenye comments, kwa sababu nilikuwa naangalia kwenye hii post yake ya mwisho ambayo ameweka. Ndani ya muda mfupi kumekuwa kuna comments nyingi sana, na ukipita asilimia kubwa wengi wanamuomba chonde chonde usije kufanya hivyo. Kwangu mimi kama ni kweli itakuwa ni hii, sidhani atakuwa amefanya kitu sahihi. Kwa sababu gani? Ingawa siwezi nikaingilia maamuzi yake, lakini tunaangalia umri wa Alikiba. Alikiba ana miaka muziki ameanza 2006. Sasa hivi tunazungumzia ni kama miaka 13 hivi. Unaelewa eh? Bado ni muda mrefu sana, lakini bado game inamhitaji, mashabiki wanamhitaji na vitu vingine kama hivyo. So kama ni kweli itakuwa ni hivyo, kwangu mimi ni miongoni mwa watu ambao nitaona okay, amefanya kitu ambacho sio sahihi, lakini nitasema sio sahihi mpaka pale nitakavyoelewa sababu za kwa nini ameacha muziki. Unaelewa? Kama ameacha pengine anaamua kufanya mambo ya dini, it's okay. Umeona? Lakini kama amesema ameacha anafanya biashara zingine, sidhani kama itakuwa ni jambo sahihi sana. Ila kama ni swala la kidini zaidi, of course hakuna mtu ambaye anaweza kumpinga, kwa sababu tumemtolea mfano mzee Yusuf ambaye yeye aliamua kuacha na kuenda kufanya mambo mengine ya kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Ya, ni kweli, mimi naongezea hapo, Kwa sababu unajua anaweza akasema mimi na imefika mwisho, naomba nitangaze kuacha muziki, lakini wengi wataongea. Kikubwa ni kumsikiliza sababu yake ya msingi hasa ni nini ambacho yeye kimemfanya labda kutangaza kuacha muziki. Sababu ya msingi ndio itafanya watu waweze kukubali au kutokukubali. Lakini mi naona bado uhitaji ni mkubwa. Mashabiki wengi bado wanatamani kusikiliza mziki wa Alikiba, na watu kila siku kupitia kwenye comments zake watu wanamuuliza, wanamsisitiza King Kiba, ngoma mpya lini, ngoma mpya lini? So labda tusubiri tuone nini ambacho Alikiba atazungumza, lakini siamini sana kama pengine anaweza kutangaza kuacha muziki, na kama akitangaza hivyo itakuwa ni taarifa mbaya kwa mashabiki wa Alikiba na ya kushtusha.
Watu nitakuwa waelewe kwamba fani ya muziki haina umri. Muziki unaimbwa hata na mtu akiwa mzee. Utakumbuka Bibi Kidude ameimba muziki mpaka umauti unamkuta, rest in peace. Yes, amekuwa ni mzee sana. Umeona? Kwa hivyo muziki sio kama mpira na michezo mingine ambayo inahitaji nguvu sana. Ni uwezo wako tu wa sauti. Utakumbuka Papa Wemba. Papa Wemba amekuwa mpaka mtu mzima anaimba muziki, mpaka umauti unamkuta naye, rest in peace, alikuwa anaimba muziki. So nitarudi pale pale kwamba tutasikiliza sababu zake kama itakuwa ni kweli hivyo. Hatujasema kwamba anaacha muziki, kama itakuwa ni hivyo, umeelewa eh? Nadhani sababu zake ndo zitakuwa zina make sense zaidi. Na naamini kwamba siku ya tarehe 8 ya mwezi wa 11 macho na masikio ya watu wengi yatakuwepo huko Ramada kwenye tamko hili la Alikiba. Ingawa kuna wengi ambao wamekuwa wakirelate kile ambacho kimetokea hivi karibuni kuhusiana na posti yake ya kumkanya Diamond kwamba aache kama kumfuatilia fuatilia ama kumzungumzia masuala sijui unaniibia penseli, unaletea michezo ya darasa la pili, unaniibia penseli alafu unanisaidia kuitafuta. Na huu ni msemo ambao umekuwa maarufu sana sasa hivi social media, watu wanazungumza sana kuhusiana na masuala ya penseli. So wengine wanadhani kwamba inawezekana Alikiba anataka kuzungumza kuhusiana na hilo kwa sababu kwenye ile post aliandika kuna vitu vingi Diamond anamfanyia, kwa mujibu alichokiandika Alikiba, kwamba anaamini kwamba kama ataweza kusema vile vitu ambavyo anafanyiwa basi watu hawatatokea hata kwenye tamasha lake. Unaelewa? Hiyo ni post ambayo aliandika yeye mwenyewe. So bado hakuna majibu ya moja kwa moja ni kipi ambacho nataka kukizungumza, muziki kuacha ama swala hili la Diamond, ama kuna project mpya za Kings Music na yeye mwenyewe kiujumla zinakuja. So wanataka kufanya kama maandalizi fulani hivi ama kutengeneza mapokezi fulani hivi kidogo makubwa. Na utakumbuka kwamba alishawaahidi mashabiki zake kuhusiana na masuala ya Kings Music. Watu wamekuwa wakiulizia sana Kings Music wako wapi, mbona hamwaleti na vitu vingine kama hivyo. Na nakumbuka kuna interview ambayo manager yake amefanya na Clouds Plus, kitu kama hicho, aliongea kwamba muda huu wote walikuwa wanajiandaa kutengeneza kazi nyingi sana na kazi ziko tayari bado tu kutolewa, unaelewa? So inaweza kawa ni sababu nyingine ya tatu ya kuhusiana na tamko lake, ingawa kama akasema ni TamkoLaAlikiba linaweza liwe halihusiani na masuala ya Kings Music. Sijui unanielewa hapo vizuri eh?
Yeah, nimekupata kwa sababu unajua umeongea vizuri sana hapo. Ukiangalia ile heading yake, kichwa cha habari ni tamko rasmi kwa sababu la Alikiba. Unaona, siamini sana kama ni issue za kazi kimuziki, labda kuna labda issue ya kina Chidi, kina Kaituga, kina Kelly, Kings Music. Siamini sana kama itakuwa ina base huko, kwa sababu ukiangalia ile heading, tamko rasmi la Alikiba, na ukiangalia nyuma Alikiba hakuwa ni mtu wa mataani kama na kitu aite labda aitishe waandishi wa habari aseme tamko rasmi, si mtu wa hivyo. Kwa hiyo hiki kimekuwa ni kipya kwake, ndio maana wengi wamekuwa wakizungumza vitu viwili kama ulivyosema hapo. Inawezekana ni ile issue ya Chibu Juskati au ni issue ya kuacha muziki. So wengi wamekuwa wanajiuliza maswali hayo mawili, ni kipi ambacho Alikiba pengine anakifikiria kati ya hivi viwili. So labda tusubiri tuone tu nini ambacho Alikiba ataongea siku ya tarehe 8.
Sawa, sasa niangalie baadhi ya comments ambazo mashabiki wameziweka kwenye hiyo post ya Alikiba. Kwa mfano kuna huyu mmoja ameandika, chonde chonde Ali, nakuomba niko chini ya miguu yako. Mimi na familia yangu tunakushabikia sana. Nitaumia kama utatangaza kwamba umeacha mziki, lakini niko tayari kulisubiri tamko lako King. Mwingine akaandika, kaka, usituambie unataka kwenda kueleza kuhusiana na masuala ya penseli. Mimi nasubiri sana kwa hamu kusikia tamko lako. Mwingine akaandika, King Kiba, tumekusubiri sana, haujatoa kazi muda mrefu, mashabiki zako mpaka tunaumia sana. Sasa nitastaajabu ukituambia unaacha mziki, ni mimi ni miongoni mwa watu ambao tutaumia sana. Mwingine ameandika kwamba Alikiba, tunakupenda sana, so tafadhali tafadhali isije ukawa unasema unataka kuacha mziki. Mwingine ameandika hapo kwamba sijakuzoea Alikiba kwenye mambo kama haya, ku create attention kama hii kubwa, na kuita waandishi wa habari.
Hii itakuwa ni mara ya kwanza na sijui ni nini unataka kuongea Mungu wangu, mpaka moyo unanishtuka. So umezungumza hapa kwamba Alikiba mambo haya hajazoea, unaelewa, hajawa mtu wa vitu hivi sana, sijui kuitisha sijui mapress na vitu vingine kama hivyo. Ukiona ameitisha waandishi, basi kunakuwa kuna masuala mengine, labda anasaidia watu, I mean kusaidia jamii. Unakumbuka kipindi kile alienda kusaidia shule na nini, aliita waandishi wa habari. So hii ni mara ya kwanza kwa Alikiba, yes, kuweza kufanya vitu kama hivi, matamko na vitu vingine kama hivyo, au sio?
Na cha kuongezea kidogo, ukipitia maoni ya watu wengi hapo wanasisitiza Alikiba asiache mziki, na kiukweli bado game ya Bongo Flava inamhitaji Alikiba. Yaani bado ikitokea labda Alikiba ameacha mziki, ladha na utamu wa game itapoa. Amini kwamba mimi nakwambia.
Sawa, wewe una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.